Loveness kamfuma Chopeko akiwa katika mparangano mkali na Kelvin, ikiwa ni moja kati ya mtego wa ngono ambao Chopeko aliusuka akitaka kumnasisha Kelvin kesi ya ugoni. Je, huu ndio ule mtego ama mpango wa Loveness na timu yake ya Kelvin bila kusahau Mama Kendi juu ya kumwondoa Chopeko hapa ndani? Na ilikuwaje hasa? Muda huo hujawaza kuwa kama sio plani za Loveness, Mama Kendi na Kelvin kumwondoa Chopeko humu ndani, Loveness huyu hawezi kufikiri kuwa Kelvin amedhamiria kufanya hivyo, ingawa Chopeko anaonyesha kucheka. Yaani kipindi Loveness anamfuma Chopeko, Chopeko alionyesha kucheka, ishara ya kwamba anafanya kwa makusudi. Ama tuseme hivi, kipindi Kelvin anazozana na Chopeko humu ndani, Loveness hakuwa nyuma ya mlango akisikiliza ambayo yanaendelea. Perfect. Kama unaamini kuwa njia ya kufumwa kwa Chopeko humu ndani ndio mpango thabiti wa Chopeko kufukuzwa, kwa sababu Mama Kelvin ataitwa aje kushuhudia ujinga wa Chopeko na kumtolea nje. Tulia hapo hapo, make sure na like video hii, kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell. Hii itakusaidia kupata kengele ya kazi panapo muda husika. Maliza kwa kuishare video hii ili raia wanoleke ubongo. After saying so, twende kwa concepts. Hiyo ni concept ya kwanza kuhusu Tina na Chopeko kwenye fumanizi na Kelvin. And concept ya pili, Mzee Gamba wema wake umemponza. Nadhani niliwaambia hapo awali kwa option ya kutoka salama kupitia tukio lile ilikuwa ni nzito kidogo, ila option ya kusoka mahabusu imenasa. Hatimaye Mzee Gamba kufia jela kwa wema wake na wizi wake wa mkaa. Je, Chopeko ndio anampoteza baba yake au yupo kuja kumwekea dhamana? Ipo hivi, Mzee Gamba kuna kitu atakifanya kabla ya kwenda jela, huenda akawekewa dhamana. Je, ni kipi hiko? Nitakujuza hapo mbele. Just relax. Na siri ni kwamba Mzee Gamba anaweza asiende jela, yupo anayekuja kumtetea. Ni nani? Tulia. Then concept ya tatu, Dennis amevuta simu na kumuulizia Latifa. Je, kwa nini amemuulizia hivyo? Ingawa mipango yake yote ama mpango wake ambao anao umemramba kwa kutaka kuibeba kampuni ya Kelvin. Hiki kitendo cha kummisi Latifa kama mke wake ni sawa, ila Lati hawezi kurudi mahali hapo hata kidogo. Je, Dennis ataenda kuishi na nani? Na dhumuni la simu hiyo ni lipi? Nikwambie kitu, upo mpango wa siri wa Dennis kuhusu Latifa. So before nikunue ubongo kwa kina, nikupe dhumuni la video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu hivi. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo kwenye ubongo, lakini usiwaze. Timothy nipo hapa, twende kazi. Tukisema huu ndio mpango wa Loveness na Kelvin bila kusahau Mama Kendi juu ya kumfukuza Chopeko, inaweza kuwa kweli, lakini atafukuzwaje pasipo talaka? Anyway, unakumbuka Kelvin aliomba ujio wa mwanasheria pale kwa kikao ofisini? Kuna kitu nikawaza kuwa huenda alimuomba asimamie mambo mawili kama sio moja. Cha kwanza, ishu ya kampuni. Cha pili, kuandaa talaka ili iwe rahisi kumsainisha Chopeko na hatimaye kufukuzwa. Hayo niliyawaza mimi, lakini mashiko yake ni madogo kwa sababu kama ingekuwa hivyo Kelvin angemjuza Loveness kuwa talaka tayari, tunamsainisha Chopeko asepe, hivyo tutafute chochote cha kuweza kumnasisha. Ila sasa hapa kwa hili fumanizi la lazima, hakika Tina anaenda kufukuzwa usiku huu kweusi kabisa. Sasa akifukuzwa ataenda wapi? Hapa naomba kurejea kwenye hoja ya Dennis. Amemisi Latifa na hajampata mama ndiye kapokea simu. Hivyo mpango wa Dennis ndio unaokuja kutokezea kwenye hoja ya Chopeko. Ipo hivi, lengo ambalo Dennis alikuwa nalo ni kumtaka Latifa aje ili kumjaza sumu ya kutaka kuitapeli kampuni kwa mara nyingine, huku akitaka awe karibu na Kelvin, yani Tifa awe karibu na Kelvin ili kupata information na documents kadhaa kwa kina. Hivyo kama Dennis akimkosa Latifa, basi Chopeko akifukuzwa usiku huu lazima ataenda kwa Dennis kuomba hifadhi ya kulala na tayari kupanga mbinu za kivita kwa mara nyingine tena, kwa sababu ana ABCD, si ndivyo? Yes, sijui kama unapata kuelewa hapo, ila kama Loveness akalichukulia tukio hili kama uhalisia, basi ugomvi mzito unaweza kuibuka. But kwa namna Chopeko ni mjinga, eti anachekacheka ovyo tu kama kapanya kametekenywa, basi lazima kimtafune na watamtoa ndoki kama risasi. Nadhani mpaka hapo umenisoma vyema, eh? Safi. Tukija huku kwa Mzee Gamba, nimekujuza kuwa huenda akafanya mchakato wa kuwekewa dhamana. Je, itakuwaje? Mambo ipo hivi. Kabla Mzee Gamba hajafikishwa mahakamani, huenda akaomba kuzungumza na Tina, hivyo akampigia simu na akafanikiwa kumpata, halafu akaomba msaada wa kuwekewa dhamana. Sasa Tina hana hela, dhamana ipo kweli hapo? Sidhani kama ipo. Mzee Gamba utajiju, jela inakuita, na ikitokea Tina Chopeko akaomba fedha kwa rafiki yake Maya au hata kwa Dennis, kama akifukuzwa na kwenda huko, basi atatoka Mzee Gamba, lakini bila hivyo ngoma ni ngumu sana, bado ni mbichi na haiwezi kutoboka, haina mfano wa kusemwa. Je, Mzee Gamba asipompata Tina kwa simu, haendi kulia kama kandama jela? Hakika waona mambo imekuwa nzito. Sasa tusonge kwa chapter 2 ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kwa niaba ya watu wengine. Kwanza, hili fumanizi nimelipenda kwa sababu namna Chopeko kinaenda kumramba haitatokea, ila muda huo tunapaswa kuwa makini, inaweza badilika. Mambo inaweza kuwa tofauti kama kule kwa Mzee Gamba, Loveness akahisi ni kweli na kuanza kumkandia Kelvin. Japo matumaini yangu Chopeko haendi kupata kitu. Pili, namna Mama Kendi amemchana Chopeko kwa jinsi ambavyo Loveness alivyokuwa mwema kwake kwa kupambana na hali ngumu na katika nyakati nzuri pia, hiyo ni safi. Lakini kwa jinsi ambavyo Chopeko hana aibu, eti nitaweza kuyafanya hayo ambayo Mama Kendi alikuwa akimtolea mfano kuhusu Loveness. Hivi anataka nini huyu Chopeko? Wakati wa raha yupo, wakati wa shida anachetoa vikope vyake huko. Anyway, namba tatu, jinsi ambavyo Kelvin na Boniface wamepambana mpaka kuukwepa mtego, hiyo ni safi sana, na jinsi ambavyo Dennis kinamramba ni tamu kuzingatia. Hali ni mbaya. Latifa mwenyewe hataki kabisa kusikia habari zake, sijui atapanga na nani, kwa sababu inawezekana OT kwa sasa hajamtilia manani, maana mambo haiendi vizuri, na bado hizo documents ambazo anazipitia hazina matunda mpaka aiache kampuni kwa Kelvin ibaki salama. Nne, Mzee Gamba kwa namna kimemramba inaweza kuwa chanzo cha yeye kujutia na kujifunza tabia, lakini kwa kuwa afande ana visa naye huenda kamtisha ili kujua imekuwaje, kama mnavyojua jinsi ambavyo askari hufanya, na atakayemsaidia Mzee Gamba mpaka kutoka mahabusu, hata hivyo ni kuto kufikishwa jela au mahakamani, ni askari aliyedhurika. Baada ya kupona atasema ukweli na kumtetea Mzee Gamba, even hata akiwa mahakamani atamtetea pia na kusema hana kosa, mzee wa watu alinisaidia. So hatimaye inakuja kuonekana Mzee Gamba ni mwema na akatolewa huru kabisa. Finally, kwa mtazamo wako, hili fumanizi la Kelvin na Tina, Loveness alilifanya kama mtego ama lipo nje ya hilo? Na je, Tina akitoka hapa ataenda wapi zaidi ya kwa mganga kutafuta namna labda afukuzwe nyumbani hapo, maana akibaki ni mziki sana. Lakini bado kwa mganga mambo yanaweza kuwa tofauti kidogo. Je, mbona talaka hamna, atatokaje? Bado kichwa kinauma. Hebu chekecha akili, niambie umefurahishwa na kipi kwa analysis ya leo na umejifunza nini, pasipo kusahau kuyajibu maswali ambayo nimekuuliza hapo juu. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia ya Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ikae vizuri, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.